Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari, Utalii ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwantatu Baraka, akizungumza wakati alipotembelea ushirika wa Faraja Union Limited Kisiwandui, amesema taasisi hizo za fedha ni chombo muhimu, hivyo masuala hayo ni ya kuzingatia ili kuliletea maendeleo taifa.
Mshirikiane vizuri. Chombo hichi kinahitaji mashirikiano baina yenu na wanachama wenu, lakini pia kunahitaji viongozi pamoja na watendaji walioajiriwa hapa.
Katibu wa Faraja Union Limited Omar Juma Saidi amesema lengo la taasisi hiyo ni kupata nguvu ya pamoja ili kutoa mikopo itakayoelekeza kwenye uwekezaji wa kati, kilimo, uvuvi kwa wanachama wake.
Sheria mpya ya ushirika ya mwaka 2018 na imesajiliwa katika hadhi ya chama cha kati, yani secondary cooperative. Tunafahamu kwamba kuna vyama vile vya msingi na vyama vya kati kwa mujibu wa sheria ya ushirika Zanzibar. Kwa hiyo imesajiliwa kwa mwezi wa August ndio tumesajiliwa. Bahati zetu tulifanya mkutano mkuu wa kwanza mwezi Oktoba tarehe 27 na tumeanza na wanachama 13.
Faraja Union Limited imezinduliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo 16 ambao ni SACCOS na vyama vya ushirika kutoka Unguja na Pemba. Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.